Naam, hujambo na uhali gani mtazamaji wa chaneli yetu ya TNMC Habari popote pale unapotufuatilia iwe ndani hata nje ya mipaka Tanzania. Bwana, naitwa Ezekiel Nyarusi, afisa uhusiano Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania. Mengi tunakuandalia na mengi yamekuwa yakipita kupitia kurasa zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini leo ninalo jambo la kipekee kubwa kwako muuguzi na mkunga ambaye unatufuatilia kupitia kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram, lakini pia na channel yetu ya YouTube. Kuna jambo gani kubwa ambalo tutaenda kulisikia? Ni mapinduzi ya teknolojia hasa katika upande wa kada hii ya uguzi na ukunga. Unaona kwamba teknolojia inazidi kukua kila uchao. Sasa leo nipo na mtaalamu yeye bwana hata kujitambulisha ni nani, lakini yeye ameenda kubuni kitanda ambacho kitaenda kumsaidia kutoa huduma za mteja ambaye ni mteja ambaye atakuwa amekuja katika kupata kituo cha afya kwa ajili ya kupata huduma za afya. Hichi kitanda kina sifa gani? Ukishakutana na kitanda kinachotembea na kumhudumia mteja, kitanda kinapima uzito. Unayajua hayo mengi utaenda kuyasikia kupitia interview ya hii. Naitwa Ezekiel Nyarusi. Karibu sana.
Asante.
Kwanza kabisa kwa mtazamaji wetu ambaye hajawahi kukusikia, ndio mara ya kwanza na kuona kupitia kurasa zetu za mitandao yetu ya kijamii ya Baraza la Uuguzi na Ukunga, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Edward Tumoi, ni muuguzi. Natoka hospitali ya FEM, Foundation for Africa Medicine and Education, mkoa wa Arusha, wilaya ya Karatu.
Sawa sawa.
Ndio.
Karatu, taaluma yako ni nini sasa pale Karatu katika hospitali? Yani unajua kada ya uuguzi sasa ni pana, kuna maana sasa hivi imekuja kada ya uuguzi ya usingizi na ganzi, wataalamu wanaitwa wataalamu wa dawa na usingizi na ganzi, lakini pia wapo muuguzi, lakini yupo mkunga. Wewe upo katika kitaaluma yako hasa?
Ni muuguzi na ni mkunga, assistant nurse officer. Ndio.
Sasa tuanzie hapa, uzoefu wa kazi yako pengine mpaka sasa ni miaka takriban mingapi upo katika eneo hili la kutoa huduma za afya?
Hadi sasa na practice for 4 years, miaka 4.
Miaka 4.
Ndio.
Okay, sawa. Tuanzie hapa sasa mwanzoni kabisa, wazo la kutengeneza kitanda ambacho kitamsaidia muuguzi na mkunga katika kutoa huduma za afya lilianzia wapi?
Ilianzia nikiwa nasoma. Tulikuwa tuna shift za clinical, tunaenda hospitali. Nilikuwa naona wauguzi wengi wanaumia, wengi wanalia maumivu ya migongo. Lakini pia baada ya kumaliza chuo na 2021 nilifanya kazi hospitalini na nikafanya uchunguzi. Kwa miaka 2 niliweza kuonana na wauguzi 350, na lengo kubwa lilikuwa nauliza tu maswali kwamba wanapomlifti mgonjwa wanapata maumivu ya migongo. Lakini hawa watu 350 niliweka katika makundi manne. 50 wauguzi waliostaafu, ambao niliita ni group A. Group B ni wauguzi ambao wamekuwa kazini kwa zaidi ya miaka 10. Lakini pia grupu lingine C ni wauguzi ambao wana miaka kuanzia 5 mpaka 9. Lakini pia grupu la mwisho ambao ni watu 100, ni grupu ambao ameanza kuajiriwa mpaka miaka 4. Lakini kuanzia ambao wana miaka 5 kwenda juu, shida ilikuwa kila mmoja ana maumivu ya migongo, na hali inakuwa mbaya zaidi kadri muda unavyozidi kwenda. Lakini pia nilifanya kazi emergency, na ili daktari aweze kumwandikia mgonjwa dawa lazima afahamu kilo za mgonjwa, za mteja.
Za mteja ambaye anaenda kuhudumiwa, ndio
Sasa tunawapata wagonjwa ambao they are very serious sick, wanaumwa kweli kweli, hawezi hata kusimama kupima kilo
hawezi kujitikisa. Na ikifikia hatua sasa tuanze kumnyanyua, basi tunaweza tunamalizia sasa.
kabisa. Na nikafikiri, nilitafakari sana.
Ndio.
I don't want, kwenye maisha yangu sihitaji sana tu kulalamika bila kuonesha solutions. Lakini nikatafakari, ndio nikaanza kuja na wazo la medical robot bed.
Medical bed.
Robot bed. Yeah. Ni kitanda Ambacho kitakuwa na uwezo wa kumpokea mgonjwa, kumpeleka mgonjwa sehemu ambayo inahitajika, either kwa kuremote au kwa kubutton.
Okay.
Yeah.
Sawa, hii inaitwa Robot Medical Bed. Ni kitanda ambacho kitatoa usaidizi moja kwa moja kwa mtoa huduma za afya. Na hapa tumeliona hili swala kwamba watu wengi wataenda kunufaika endapo programu hii itaenda kukamilika na kuweza kutoa msaada mkubwa hususan kwa mteja mwenyewe anayepata huduma, lakini pia na yule ambaye anatoa huduma kwa maana ya muuguzi na mkunga. Tuanzie hapa. Umetumia muda gani, miaka mingapi umetumia sasa mpaka kuanza kusimamisha? Unajua wazo linaanza lakini hatua inaenda. Umetumia muda gani, miaka mingapi kulisimamisha sasa ili wazo na kuingiza kwenye kuona sasa hili linafaa na kulipeleka katika mamlaka husika ukasikiza nao? Ni ilikuwa miaka mingapi hapa katikati ukilifikiria peke yako?
Ni miaka mingi, miaka miwili.
Miaka miwili.
Miaka miwili kuchora. Mimi nimechora mwenyewe, nimedesign mwenyewe. Inachukua muda mrefu kwa sababu unachora, unafuta, unachora, unafuta hadi unachora kitu ambacho
Kinakuwa kina uhalisia sasa.
Ambacho kina uhalisia.
Sawa sawa. Pengine tuangalie teknolojia yako kwa asilimia kubwa. Of course sio ya kuonesha, lakini ukitaka kuangalia itakuwa inatumia vitu vya aina gani? Yaani kwa vyenye uzito, mbao ama itatumia material kutoka nje ambapo pengine sasa pengine huko mbele unaweza kuangalia utakuwa unahitaji msaada pengine wa kuweza kupata hivyo vifaa, material ulivyozifikiria zitakuwa zinapatikana ndani na zinaweza kuwa zina gharama kubwa sana, pengine kwa kitanda kimoja ikatumia kama gharama shilingi ngapi pengine kutengeneza?
Asante. Kitanda kina pati mbili. Kina upande ambao ni mechanics, lakini kuna upande ambao ni electronic. Kuna vifaa ambavyo ni vya electronic, lakini pia kuna vifaa vingine hata mbao, chuma zitatumika. Ni costful kutengeneza kitanda kimoja kwa quotation ya mwanzo ambayo tumefanya kwa mahitaji tunayohitaji sio chini ya milioni 16 kwa kitanda kimoja.
Kwa kitanda kimoja Milioni 16.
Milioni 16, lakini mwanzo ni mgumu kwa sababu unaweka haijakaa sawa, unafumua, unafanya hivi, unafanya hivi, lakini kadri muda unavyozidi kwenda itakuwa inachukua kosti ndogo zaidi.
Yeah, ndio. Futa, ndio.
Yes.
Tuangalie upekee wa kitanda hichi upoje, yani upekee wake upoje kulinganisha na vitanda vile vya hospitali. Mwanzo ni katika fununu fununu nikasikia bwana kitanda kinapima uzito, lakini pia kitanda unaweza kukutana nacho kimebeba mgonjwa kwenye korido, kina upekee wake upoje wa hichi kitanda?
Kwanza inatibu yale yote ambayo nilikwisha zungumza mwanzo.
Awali, ndio.
Moja, itakuwa na uwezo wa kupima kilo ikiwa mgonjwa amelala pale kitandani, na hii itasaidia sana mgonjwa kupata matibabu sahihi, kwa sababu unapojua kilo halisi utaandika dawa sahihi. Tunachokifanya sasa hivi na ni nzuri, lakini we need to modify zaidi ya kufanya kuona tu kwa macho na kufikiri huyu nafikiri huyu ana kilo 80.
Ana kilo kadhaa.
Tunataka to move zaidi. Kwa hiyo itakuwa na uwezo wa kupima ikiwa mgonjwa amelala kitandani, lakini vile vile amekuja na mgonjwa amekuja na bajaji au usafiri wowote, kitanda hicho kina uwezo wa kumchukua hata kwa bajaji.
Yaani kutoka kule mapokezi mpaka hodini, mpaka
Ndio mfanyakazi anachokifanya ni kwamba ata command hicho kitanda kiende
kwamba nataka unifikie sehemu fulani.
either kwa kuremote au kwa kubutton kwamba iende pale kamchukua mgonjwa. Kwa hiyo kitanda hichi by picha tu ni ina mikono.
Kwa hiyo kitamshika mgonjwa mwenyewe, inampokea.
Ina mikono ambayo zinajificha.
Okay. Kwa mgonjwa akifika pale kwa inajitoa, inampokea mgonjwa pole pole, inamlaza
Kuna sehemu ukibonyeza mikono ndio zinatoka, inampokea mgonjwa, inamleta, inamweka kitandani. Then sasa wapi pa kupeleka? Kwenye remote tunaweka departments. Kama ni emergency, you click emergency, inaenda emergency bila assistance ya mtu yeyote.
bila assistance ya mtu yeyote wala kukujuza fanya.
Na hata ikikutana na wewe njiani itakuambia naomba nipite.
Hii ndio teknolojia bwana, medical robot ndio.
Nafanya hivyo kaka, kwa sababu Tunakutana na watu tofauti tofauti.
Ndio, ndio.
Kuna watu ni wanene sana.
Ndio.
Sasa just imagine mimi nilivyo hivi, naanza kumuinua mgonjwa mwenye kilo 120, lakini vile vile tutamchelewesha huduma kwa sababu ile muda tunapambana, tunajitahidi kumweka kitandani pale, muda unazidi kwenda.
Lazima atakuelemea. Hakika.
Kumbe basi tungekuwa na kitu ambacho kinamchukua haraka na kumpeleka sehemu. Lakini pia tunapata wagonjwa ambao wanapata fractures, wanavunjika kweli kweli, au wengine wako very serious. Mkiendelea kumlift na ni mzito, mnaendelea kumuumiza zaidi.
Sawa sawa.
Kumbe hichi kitanda sasa, kwa sababu kina uwezo wa kubeba mizigo mikubwa au vitu vikubwa au vitu vizito, itasaidia sana.
Sawa sawa.
Lakini pia upekee
Upekee. Kuna swali ambayo nataka kabla hujafika mbali sio kaniacha.
Ndio.
Ni kwamba uligusia kwamba kinaweza kikatoka kutoka sehemu husika mpaka sehemu ya mapokezi kampokea. Sasa swali langu la kipekee ni kwamba je, kama jengo lina ngazi inakuwaje? Kina paa ama
Ya hakipai? Kwa awali ya mwanzo tulifanikiwa kutafakari na kuchora ambayo ipo kwenye floor.
Okay.
Tulipata mawazo mengi sana. Mimi binafsi nimepata, kwanza nimepresent kwa watu, nimepata mawazo mengi. Tukasema sasa ni wakati sahihi tuweke katika hatua mbili. Iwe na tairi, lakini pia iwe na miguu, iwe na miguu ambayo zimejificha ndani kwa ndani. Kwa ikifika sehemu ambayo ni ngazi, inatembea.
Pana stairs ina miguu inatoka. Okay.
Kwa sababu kitanda hicho ni wewe ndio utaamua. Ikifika muda mgonjwa anataka kula na hawezi kuamka, you click, kinakaa, mgonjwa anakaa. Yeah.
Teknolojia nzuri. Unajua mwenyewe nimeshangaa mpaka nakuwa na maswali mengi sana kwenye ufahamu wangu wa kuendelea kutaka kudadafua kujua kwa kina. Ni tupo kana mtaalamu ambaye yeye amegundua kitanda ya robot inaitwa Medical Robot Bed. Upekee wa hichi kitanda kwamba kama alivyosimulia awali kwamba kina mambo mengi ambayo yataenda kurahisisha utoaji wa huduma hususan kwa mtoa huduma wa ambaye anamhudumia mteja ambaye amekuja katika kutoa huduma. Mengi najua utaenda kuyafuatilia kwa kina, lakini endelea kusubscribe na kucomment. Comment yako hapo chini ni ya muhimu sana kwetu, lakini pia usisahau kushare ili na rafiki yako akaenda kuyafahamu haya mazuri ambayo ni mapinduzi katika kada ya uuguzi na ukunga. Hii ni TNMC Habari. Bado nipo na mtaalamu hapa kuendelea kufahamu kwa kina kuhusiana na kitanda robot ambacho kinatoa huduma kwa mteja pindi anapofika katika eneo la kupewa huduma za afya. Nirudi tena kwako.
Karibu.
Sasa unategemea wazo hili, wazo lipo tayari mezani, michoro ipo, tayari tushapata wafadhili ama wadau wa kuweza kuwezesha, labda pengine neno la serikali limesemaje, pengine wizara imesemaje, twende kwenye utekelezaji sasa, tukazalishe hichi kitanda sasa, au nani au kikundi na kikundi ambacho tayari kitaenda kutengeneza hichi kitanda, pengine tukafahamu kidogo.
Asante, nimekwisha fikisha sehemu husika wizara. Leo mkurugenzi wa Nurses Tanzania, wauguzi na wakunga, amelipokea na atalifikisha sehemu husika. Natamani zaidi wizara tushirikiane katika jambo hili kuliko individual, mtu binafsi. Na kuna faida kubwa sana kwa sababu akichukua taasisi binafsi au mtu binafsi, maana yake cost yake pia itakuwa ni kubwa. Na serikali ina hospitali nyingi sana, kwa hiyo ikichukua itakuwa na advantage pia ya kuuza maeneo mengine. Kwa naamini kabisa wizara litachukua jambo hili. It is very possible na cost, na ni sifa kubwa sana kwa taaluma na kwa nchi yetu.
Sawa sawa. Pengine ukipata nafasi ya kuonana na waziri wa afya, pengine neno lako jipya angetamani kulisikia kutoka kwako kuhusiana na mpango huu wa medical robot.
Ni wakati sahihi wa nchi yetu kutumia vipaji vya ndani. Ni wakati sahihi vile vile kucreate vitu ambavyo vitafanya simplification, vitarahisisha huduma zetu.
Kwa hiyo kitanda hiki nitamweleza na actually anafahamu kwa limeshamfikia, na kiukweli kabisa kitanda hiki kitaleta faida kubwa sana katika nchi yetu, katika taaluma yetu. Itawaokoa wauguzi wengi, wafanyakazi wengi wa hospitali, lakini pia nchi itapata faida kubwa sana.
Sawa, ni mtaalamu wangu hapa, yeye ni mgunduzi. Jina pengine ukumbushe kwa mara mwisho hapa mwisho unavyomfunga.
Naitwa Edward Tumoy.
Tumoy.
Ndiyo.
Anaitwa Edward Tumoy. Nikushukuru sana kwa mahojiano haya mafupi ambayo tumefanya mimi na wewe.
Nashukuru sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana kaka.
Asante sana.
Asante.
Shukrani sana mtazamaji wetu wa channel yetu ya TNMC Habari pamoja pia na website yetu nikukumbushe vile vile, lakini ni www.tnmc.go.tz. Hakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kufollow akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram ili mtu wa kwanza kupata taarifa muhimu kemkem kama hizi zinazokusikia zitakufikia popote pale ulipo. Jambo la muhimu pia nikukumbushe wewe mtahiniwa wa mtihani wa usajili na leseni, dirisha zimesalia siku 3 kuacha dirisha lifungo la usajili na mtihani wa usajili na leseni. Je, swali langu la kuuliza, umechagua kituo cha kufanyia mtihani wa usajili na leseni? Kama bado, hakikisha kwamba unaingia kwenye akaunti yako hivi sasa ya TNMCS na kwenda eneo la examination application. Baada ya hapo, nenda kachagua kituo chako cha kufanyia mtihani. Vivyo vivyo, wewe ambaye tayari umeshachagua kituo cha mtihani na ingia kwenye akaunti yako ya TNMCS mara kwa mara kuhakikisha ya kwamba unaangalia taarifa sahihi ambazo TNMCS inakudai, ikiwepo ni kuweka taarifa yako sahihi, ikiwa ni picha ama vyeti vyako vya kitaaluma vipo sahihi, lakini pia kuangalia endapo umeshapata namba yako ya kufanya mtihani wa usajili na leseni. Sisi kama kitengo cha uhusiano na mawasiliano serikalini kupitia Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania tunakutakia maandalizi mema ya mtihani wako wa usajili na leseni.